Hey there, karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Hapa kwenye Fungua Neno tunakuja pamoja, tunafungua neno la Mungu, tunalisoma neno la Mungu, tunajifunza kutoka kwenye neno la Mungu kwa sababu tumeagizwa kufanya hivyo na Bwana wetu Yesu Kristo, yeah? Kuwa diligent, kujidevote kwenye hili neno la Mungu, kwa sababu hili neno la Mungu, ile mzaburi anasema kwamba ndio taa, ndio nuru kwa ajili ya miguu yetu. Kwa kwenye mienendo yetu, neno la Mungu ndilo ambalo linaangaza njia tunayotakiwa kwenda. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ambalo linatutakasa, linatuhuisha, linatufanya kuwa wapya. Hivyo basi, karibu tufungue neno, twende kwenye sura ya 4 ya waraka wa kwanza wa Petro. Kwenye episode ambayo ilisha tuliangalia mstari wa 12, tukaangalia jinsi ambavyo hatutakiwi kama Wakristo kustaajabishwa na changamoto ambazo tunazipitia kwenye maisha, kwamba sababu na kusudi ya changamoto ambazo tunapitia kwenye haya maisha hapa ulimwenguni ni kwa sababu imani yetu inakuwa tested, yeah? Na the testing of our faith inapelekea kukua na kukuzwa na kuwa na imani ambayo inaweza kuhimili vishindo mbalimbali. Mstari wa 13 unaeleza zaidi kuhusu hii attitude ambayo Mkristo anatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo sio kustaajabika, lakini but to the degree, mstari wa 13, but to the degree that you share in Christ's suffering, but to the degree that you share in the suffering of Christ, yeah? Kwamba kumbe sisi tunavyoendelea kuteseka, sisi ambavyo tunapitia changamoto mbalimbali maishani mwetu, we share in the suffering of Christ, yeah? Ndio maana Kristo aliwaambia wanafunzi wake kwamba mwanafunzi hawezi kuwa mkuu kuliko mwalimu wake, bali akisha kufundishwa akaja akakua, anakuja kuwa kama mwalimu wake. Hivyo basi, kama walimchukia mimi, Kristo anasema watawachukia nyinyi. Kama walinipenda mimi, watawapenda nyinyi. Kwa hivyo tukipitia changamoto tunajua kwamba kama vile ambavyo Kristo aliteseka, na sisi pia it's natural kwamba tutateseka. Ulimwengu, dunia hii sio nyumbani. Sisi sio raia wa dunia hii, sisi ni raia wa mbinguni. Hivyo basi kama walimchukia Kristo, watatuchukia sisi. Kama walimtesa Kristo, watatutesa sisi. Kwa hiyo anasema kwamba kumbe mateso ambayo tunapitia, we share, tuna share in the suffering of Christ. The attitude sasa Mkristo ambao unatakiwa kuwa nayo, ukielewa na kutambua kwamba mapito yangu, changamoto zangu katika maisha ni kwa sababu I'm sharing in the suffering of Christ, basi the attitude anasema kwamba ni keep on rejoicing, keep on rejoicing, furahia, endelea kufurahia, endelea kujawa na furaha. This is a very sio kitu ambacho ni cha kawaida kwenye ulimwengu wetu wa leo. Tumezoea kwamba changamoto zinaendana na masononeko, mikasi na mikosi inaendana na mateso ambayo tunapitia inaendana na vilio na malalamiko na vitu kama hivyo. Lakini Petro yeye mtazamo wake uko tofauti kidogo. Anasema kwamba anawaambia Wakristo ambao anawaandikia kwamba nyinyi mkipitia changamoto, badala ya kujiunga na wale ambao wanalalamika na wale ambao wana hasira na wana mourn, nyinyi Wakristo wanawaambia rejoice, yeah? Furahini katika Bwana. Ndicho ambacho Paulo alikuwa anawaambia Wafilipi. Na tena nasema furahini. Utaona kwamba hii theme sio mpya, ndio hiyo ambayo tulisoma kwenye sura ya kwanza kule, wakati kwenye mstari wa 6 anaposema in this you greatly rejoice. Kwa hiyo hii theme ya furaha inaendelea kuwepo, kwamba tukitambua kwamba kumbe tuna share, tuna partake kwenye kile ambacho Kristo alipitia, basi tunafurahia. Kwa nini? Kwa sababu tunajua hatima, tunaielewa hatima kwamba tukipitia changamoto, basi kama vile Kristo alivyotukuzwa mwishoni, na sisi tutatukuzwa. We will be glorified. Yeah? Glorification ya Mkristo ipo, it's imminent. Ipo kwa sababu ni urithi ambao tumeahidiwa sisi wa Kristo. Ndio Petro atawaambia hivyo kwenye ile barua yake ya pili atakayoandika. Atawaambia kwamba tumewekewa urithi mbinguni. Yeah? Na hicho ndicho ambacho kinaendelea kutupa furaha. Kwa hiyo anasema kwamba attitude ya Mkristo tukiwa tunapitia changamoto mbalimbali, tunaelewa kwamba we are sharing in the suffering of Christ, and because of that tunafurahia, so that also at the revelation of his glory you may rejoice with exultation, kwamba pale ambapo Kristo atadhihirishwa katika utukufu wake, ya? Anaongelea ule ujio wa mara ya pili wa Kristo kwenye zile siku za mwisho, ya? Pale atakapodhihirika kwetu, pale atakapoturudia, basi anasema tutafurahi hata zaidi.
With exultation, tutafurahia zaidi. Kwa hiyo hizi changamoto za ulimwengu huu, Kristo, zisikupe worry sana, yeah? Usiwe na anxiety ya aina yoyote, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi kuhusu changamoto unazozipitia. Instead, kumbuka kwamba you are sharing in the suffering of Christ. Kristo aliteseka, basi na sisi ni sawa kuteseka. Lakini zaidi ya hapo tunafurahia. Hiyo ndio attitude tulionayo. Hatustaajabiki, we are not surprised. Sio kitu ambacho kinatukuta kwa kustaajabika kwamba hatukujua kwamba tutasuffer. No, tunajua kwamba we'll have to suffer. In this world you will have suffering. Yeah? And so because of that, sisi tunafurahi. Yeah? Kwenye changamoto yote ambayo tunapitia tunafurahi kwa sababu tunamwamini yule ambaye ana control kila kitu kinachoendelea. Yeah? Anaruhusu na kukataza kila kitu kinachoendelea. Huyo ndiye tunayemwamini na huyo ndiye tunayemtazama. Amen.